Tayib. Kwa hivyo tunazungumza maneno haya, anasemaje? Anasema innamal al-aqra'u, hakika si vingine hizi qurui zilizokuja katika Qur'ani, alichokikusudia Allah al-atharu ni tahara, eh? Walio wengi akina mama majumbani wanachukulia talaka wa eda wao ni miezi 3. Eda sio miezi 3, eda ni tahara tatu. Inawezekana tahara tatu zikawa mwezi mmoja na siku kama 10 tu, ikawa kashamaliza tahara zote. Kwa inakuwaje? Kwa mfano, kaachwa mtu katika tahara, lakini kaachwa asubuhi, ikifika jioni ikawa kaingia katika hedhi, na ile tahara aliyoachiwa hakuguswa na mumewe, itakuwa tahara moja imemaliza. Kakaa siku hii, ushafahamu eh? Kaingia katika hedhi. Akiingia katika tahara na katika hedhi labda anakaa siku 3, sio? Anakaa siku 3 katika mwezi, anaingia tena siku katika tahara, sio? Akiingia katika tahara, hapa ndio anakaa hizo tahara zake kama siku 27 na kadhalika. Umefahamu? Baada ya siku 27 anaingia tena katika hedhi. Ndani ya hedhi anakaa siku ngapi? 3. Ushafahamu? 3 na zile 3 na ile siku moja na siku 30, utaona kama siku 37 kitu kama hicho. Mara anaingia tena katika tahara. Akiingia tu katika tahara ya tatu, eda kashamaliza. Kwa hivyo usije ukakaa wewe umevimba bichwa ukasema mke wangu ndo kwanza mwezi wa kwanza huu. Anaweza akamaliza eda mke hata miezi 2 isifike. Na unaweza ukamchelewesha mwanamke kumaliza eda ikavuka miezi 3, ye mwenyewe akadhani eda akashamaliza, lakini eda ikawa hajamaliza. Tumefahamiana? Talliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, sawa. Alafu wa ahsul idda wattaqullaha, muogopeni sana Mwenyezi Mungu. We hata katika suala la kuacha, Mungu anaifunga aya kwa kusema wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Subhanallah, eda hiyo na talaka hiyo, anasema hivyo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mama Aisha anatuambia hizi qurui ni tahara, lakini pia yatakuja maelezo ya wanawazuoni. Kuna ikhtilafu, kuna wengine wanasema hii qurui ni hedhi. Tumefahamiana. Akhrajahu Malik fi qissatin, hii hadithi ameitoa Imam Malik katika kisa fulani, bisanadin sahihin, kwa sanadi iliyo sahihi.